Kila siku Watanzania tunajiaminisha, na nimelisema mara kadhaa na hili nalirudia. Tumesema tuna gesi nyingi sana, na wataalamu nimesoma mahali wanasema tunaweza kuelectrify Tanzania, tukaelectrify nchi zote za Afrika Mashariki kwa miaka 500 ijayo kama tutawekeza kwenye hii gesi ambayo inashughulikiwa na Exxon Mobil pamoja na Equinor ya Norway. Lakini leo nasikia, na nadhani ilikuwa kwenye magazeti ya leo, kwamba wenzetu wanasema sasa hata negotiation tusifanye ndani ya Tanzania, tutoke nje. Nadhani umesikia. Ukiona hivyo nchi imefika pabaya. Hata Mozambiki iliyokuwa kwenye vita, negotiation za gesi yao yote ilifanyika Mozambiki. Leo Tanzania tunaambiwa negotiation, na hii ni baada ya mwaka mzima wa HGA kuwa negotiated ndani ya Tanzania kwa siri, bunge halijulishwi, alafu wamefika mahali leo wazungu wanasema sasa sisi kwanza hatutapesa weka hela ndani ya Tanzania, alafu ya pili hata negotiation hatuko tayari kuzikamilisha ndani ya Tanzania, tunataka kutafuta nchi nyingine nje ya Tanzania. Lakini serikali haisemi chochote. Hizi ni mali za Watanzania, zinakisiwa ziweze kutumika miaka 500 ijayo kuelectrify kila Mtanzania na kwa bei nafuu sana, kwa sababu gesi ni nafuu. Lakini tutakachostukia kama itaanza kama ilivyopangwa mwaka kesho, mtaona matankas makubwa, meli zinaondoka Dar es Salaam, zitakwenda Ulaya, zitakwenda Asia, zitaenda kuuza gesi. Tanzania itaendelea kubaki ndani ya gesi, na Watanzania tuko bado kimya, na gesi yote itaondoka. Kiswahili naumia sana. Je, wewe kama uko Norway unafahamu kutokana na gesi na mafuta ya Norway, kila Norwegian, kama umechukua uraia bila shaka na wewe unaifahamu, kwa sababu na wewe utakuwa umewekewa account. Kutokana na gesi na kutokana na mafuta yaliyogunduliwa Norway miaka kama 15 iliyopita, 20 sasa, kila Norwegian, hata watoto wadogo wamefunguliwa akaunti benki, ili mtu atakapofika umri wa kustaafu ambapo ana pension ya kawaida awe na hakika kutokana na akaunti yake, kutokana na rasilimali za nchi, awe na aishi kwa amani na uhakika, jambo ambalo kama utakuwa hata umefikia miaka 60 wakati huo 70, utaishi mpaka 105, kwa sababu hutafikiria tena hela unapata wapi. Watu wetu wakishastaafu wameacha kazi, mshahara hauingii tena, hana pa kuiba, maisha yana deteriorate, mtu anakufa miaka 5 mara tu baada ya kustaafu. Lakini Norway hiyo iliondolewa kwa sababu serikali iliwajali watu wake. Sisi tuna gesi inayokisiwa cubic sijui feet 56 milioni, trilioni sijui milioni, nimesahau ile actual figure, jambo ambalo lingetufanya Watanzania sisi wa leo na labda miaka mingine 100 na 200 ijayo tungeweza kugenerate umeme wa nyumbani, umeme wa viwandani, treni zetu tunazozijenga, tukasafiri kwa gharama ya chini, tukapika kwa gharama ya chini, tukapunguza gharama za maisha. Lakini serikali imeshindwa kuihandle, wala haituambii, na kimya kimya na wadau wao sasa ndio wanataka wa negotiate Ulaya. Ndugu zangu, inaumiza kweli kweli. Lakini ziara hizo sasa zimetusaidia nini? Licha ya kutuingizia gharama kama alivyosema think tank, think hapa, wanapanda ndege ni gharama, mafuta ni gharama, depreciation iko juu ya hapo hapo, Hoteli gharama zake wala hatujui ni ngapi, na wala hatutaona kwa sababu akaunti ya Ikulu haikaguliwi na CAG. Tunapigwa kila upande. Wakati wa Mwalimu hakuna akaunti ambayo ilikuwa haiwekwi wazi. Wakati wa Mwinyi akaunti zote zilikuwa zinawekwa wazi. Mimi nimeingia bungeni, akaunti zote mpaka za Ikulu zilikuwa hadharani zinakaguliwa, lakini walipoingia wajanja akaunti hizo ziliondolewa kwa sababu sasa wapinzani tulimeingia bungeni, na mpaka leo tuko kwenye giza. Ile fungu namba 21 inayoitwa fungu ya Ikulu mpaka kesho haitakaguliwa, hata CAG hajui kuna nini ndani yake. Tunapigwa alafu wa Tanzania tuko wakimya tu. Kiswahili kuna mengi, ndio maana nimesema nitaingia na nitaingia kwa ukali, lakini ukali wote sitaki kuwaelekezeeni ndugu zangu, ninajua mengi hamyajui. Ninaonyesha ukali ili mtambue kwamba tuna maumivu makubwa mioyoni. Niwaonyeshe kwamba kama hatutapiga kelele kwa level hiyo hiyo, hawa wenzetu wataendelea kutupuuza. Tukiwabembeleza kwa lugha mnayotumia, watatutandika kweli kweli. Lugha ya kubembelezana unapotaka kumwondoa mtu ambaye anakula. Kaswahili hatakubali kuondoka, badala yake atakuumiza. Ndio maana mimi nimekubali kama rais wangu ana busara chembe ndogo sana aliyopewa na Mwenyezi Mungu, na anasema kama anayo, kwa sababu sijui amepewa na Mwenyezi Mungu kiasi gani. Sio na mdharau, kwa sababu sina kigezo na sina kipimo cha kupima, lakini kama anaona sisi, kama ana mapenzi kwa taifa hili, tunaomshauri haya asikilize kwamba wanaomdanganya kama ni watu walimshauri, kama ni yeye mwenyewe amejidanganya, basi aweze kujipima kwa jinsi tunavyoeleza bila kuyaficha, kwa sababu kueleza kwa uwazi ndio kumsaidia, kuficha ndio kumpeleka kaburini. Atambue kwamba atakapoweka mambo yake hadharani, wako Watanzania wengi wana uzoefu, watamsaidia hata kama wa karibu yake hawamsaidii. Tuko Watanzania tumepitia mambo mengi, tunayajua, tutamsaidia.